Alexander TV for professional update.
Ungependelea simame? Ya Mwaga Sombe, unaomba usimame, au sio bana? Unaomba usimame.
Nisimame?
Ya, unahitajika usimame, au sio? Ya, mimi siku zote nasemaga ni mbea, na leo hapa nafanya umbea wangu, au sio bana? Mbele ya mashabiki wa Alexander TV wanafuatilia muda huu, nafanya umbea wangu. Natamani kuona ni zawadi gani ambayo mke wa Mwaga Sombe Urasasa Umurara anampa mumewe, au sio bana? Au sio? Mashabiki wa Alexander TV wanasema Ismakani mnoko, na mimi ni mnoko kweli kweli, au sio bana? Ya, mimi natamani nione sasa zawadi ipi ambayo unampa mmeo.
Sawa, mimi zawadi ambayo nitampa mume wangu. Mume wangu nakutakia maisha marefu.
Ndio.
Kama namba yangu ya simu.
Itaje namba kwa simu.
Haina budi ya kuitaja maana namba ya simu najua zimekuwa 10.
Ya.
Ya.
Kwa hiyo tukitoa ile sifuri pale kunaanza ma 7 7 ile 6.
Ndio.
Ya, ndio miaka ambayo unamtakia.
Ndio, namtakia maisha marefu. Tena tukiwa wote hivi.
Ya, hivyo hivyo.
Nataka maisha yenye upendo tukiwa wote wawili.
Ya.
Na zawadi ya mwisho ambayo nitampa.
Yes, bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Ismakani upande shabo upande chuma ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena, au sio bwana? Na leo tupo pande fulani hivi ya mazingira ambayo yamepoa, mazingira yametulia, na wale ambao wafahamu siku hii ya leo hapa ndo siku ambayo Mwaga Sombe Urasese Umurara alikuja duniani, au sio bwana? Ikiwa amini ya kwamba anazungumzia kwamba leo ndo siku ya Mwaga Sombe kuzaliwa, ni birthday yake, au sio bana? Na nimewakuta maeneo fulani hivi wala bata, au sio bana? Kama jinsi unavyoona, naweza nikasema leo ndo happy birthday yake na Mwaga Sombe anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na nikaona sio mbaya kama nitamleta kwenye screen za Alexander TV tupige naye mastori mawili matatu kuhusiana na swala zima la happy birthday yake, au sio bana? Kama ambavyo unavyozidi kuona mahaba ndindindi kati ya Mwaga Sombe pamoja na mke wake. Ya, na huku ndugu zake na bila kusahau watu wa Alexander TV Online nimewaona wako hapa, bila kusahau SADDY BROWN msanii mkubwa, Mr. Odema naye pia namuona yuko hapa kwenye sherehe ya Mwaga Sombe, I mean happy birthday. Na namfuata Mwaga Sombe nipige naye mastori mawili matatu kuhusiana na siku hii ya kuzaliwa kwake, I mean birthday yake, au sio bana? Ya, inakuwaje brother?
Poa.
Mishe vipi?
Fresh ndugu yangu.
Ya, unajisikiaje kwanza kwa siku hii ya leo?
Anajisikia furaha sana.
Au sio bana?
Ya.
Ya, unazungumziaje siku hii hapa ya kuzaliwa kwako?
Siku ya leo ni nzuri sana.
Ya.
Ya.
Ya, naona kidogo mambo sio mabaya, au sio bana? Naona umechafua meza.
Nimechafua meza ndugu yangu.
Ya, umetumia gharama shilingi ngapi kwa matunda haya, soda nini?
Ya, si unajua Mwaga Sombe ni wale watu kidogo washakuwa na jina.
Ya.
Ya. Na labda vitu kana hivi sijavinunua. Hii ni vina bei ndogo sana.
Bei ndogo sana.
Lakini wanaangalia brand ya Mwaga Sombe, ndazi ya jelo wanatia buku, soda ya 1000 wanatia 2000, vitu kana hivyo.
Ya.
Kwa hiyo jumla hapa hivi ni kama kitu cha 150,000 hivi.
150,000.
Ukitoa keki hivyo.
Ukitoa keki. Kwa hiyo unakuta kitu kama vile ni cha jelo wenyewe wanakuzia buku kwa sababu ya brand yako, au sio bana?
Mwaga Sombe hapa tumefaidika kwa siku ya leo.
Ya, na wewe waga ni mtu ambaye waga utakaji punguzo la bei ukienda sokoni.
Sinaga hiyo muda.
Haunaga huo muda.
Hamna kabisa.
Yaani utakayosema hata kama iwe ni andazi ya jelo akikwambia laki wewe unanunua.
Ni twende kabisa.
Au sio kabisa?
Ya.
Ya, na nikija hapo hapo kwenye gharama ya keki, keki imegharimu kitu cha shilingi ngapi?
Keki hapo ni 150,000. Ni ya kiutofauti sana hiyo.
150,000. Ni ya kiutofauti au sio bana?
Sana sana.
Imetoka Mambele au ulinunua tu?
Hii imetoka Mambele.
Ya, imetoka Mambele.
Ya.
Au sio bana?
Ya.
Ya, naona kidogo mambo sio mabaya hapo. Kwa jumla hapo umechafua meza kama kitu cha shilingi ngapi?
Ya. Nafikiri nishakwambia.
Ya.
Ya.
Kwa hiyo tunachezea kwenye 300,000 400,000 hivi, au sio?
Ya.
Ya, hongera sana.
Haujadanganya kabisa, asante.
Ya, kwa wale ambao hawawezi kuwa nafahamu, sasa hivi Mwaga Sombe umetimiza miaka mingapi?
Ya, kwa sasa hivi hapa Mwaga Sombe ametimiza, sasa hivi nishakuwa na miaka 25.
Miaka 25.
Ya, nimeingia kwenye 25 kabisa ya.
Au sio bana? Umeingia kwenye 25.
Ya.
Hongera sana.
Asante sana, bismillah. Ya.
Au sio?
Ya.
Ya, na nikija hapo hapo kwenye sherehe yako ya happy birthday. Ya, tunafahamu ya kwamba Mwaga Sombe ni mtu mwenye brand kubwa na pia ni CEO from Alexander TV Online, au sio bana?
Okay.
Bosi wangu mimi hapa.
Ya.
Lakini tunashangaa sherehe yako haina mambo mengi, haina watu wengi, hakuna wasanii wakubwa, imetokana na nini?
Yaani ukisema hivyo kwa wale Waislamu tunasema kufukuru.
Ya.
Ndio kufukuru?
Kufuturu.
Hamna.
Kukufuru. Au sio?
Aha. Hapo imeenda hiyo.
Ya.
Sasa ukisema eti hakuna wasanii wakubwa na SADDY BROWN huyo hapo, unakosea ndugu yangu.
Nakosea.
Unakosea.
Ya, nikija kuangalia hapa kwenye sherehe yako namuona msanii ni mmoja tu, SADDY BROWN. Kwa nini awe SADDY BROWN na sio wengine wasanii?
Short ni vile nimealika zaidi ya wasanii kama watano, lakini kibahati mbaya Wamenipigia simu kuwa wamebanwa kidogo.
Ya. Yeah. Kwa ambaye alipata muda kidogo ni SADDY BROWN.
Ya, nikaona sio mbaya. Ya, SADDY BROWN.
Au sio bana?
Ya.
Ya, na kwa nini sherehe yako umeifanya kadogodogo, haikuwa sherehe kubwa?
Unajua Mwaga Sombe kama Mwaga Sombe tunaga mambo ya vikubwa vikubwa, vitu vikubwa vikubwa, ni kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo.
Ya, lakini utakuta maokoto ni vile yamezingatiwa.
Ya. Ya, au sio bana?
Ya.
Ya, na hapo pembeni yako nimeona kidogo mama mtu yupo, sio bana? Acha kwanza nipige naye mastori mawili matatu, au sio?
Mama.
Ya, inakuaje Mrs. Mwaga?
Safi tu kabisa.
Uko poa? Kupendeza tu.
Asante.
Ah, Mrs. Mwaga siku zote huwa nikikutana naye lazima ni mtu ambaye ametupia, amedamsha, au sio bana?
Ndio.
Ya, umetumia gharama shilingi ngapi kwanza?
100,000 tu.
100,000, au sio bana, Mrs. Mwaga? Kwanza unazungumziaje siku hii hapa ya leo ya kuzaliwa mume wako?
Ni nzuri sana, nimeipenda.
Ya, umeipenda, au sio bana?
Ndio.
Unamwambia nini mafansi kuhusiana na siku hii hapa?
Nimefurahia sana mwaka wa mume wangu kuzaliwa.
Ya.
Nimesherehekea sana tu kabisa.
Au sio? Ya, unamwambia nini mashabiki kuhusiana na swala zima la siku hii ya leo ya Mwaga Sombe, au unamwambia nini Mwaga Sombe kuhusiana na swala zima la hii siku yake ya kuzaliwa?
Namtakia tu siku njema kuzaliwa.
Unatakia siku njema kuzaliwa.
Asante sana.
Au sio?
Asante sana mama. Ya.
Haya, umepewa sana. Au sio bana? Ya. Nikija hapa hapa pia naona kama ni jirani, sijui kama ni jirani, sijui kama ni shemeji yake na Mwaga Sombe. Naye pia nahitaji nipige naye mastori mazima kuhusiana na swala zima. Ni shemeji yako au sio bwana? Mwaga Sombe amesema kwamba ni shemeji yake, na kwaje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Iko sawa.
Ya, kwa wale ambao kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Eh.
Happy. Ya, mbona kinyonge sana?
Hakuna.
Hakuna. Ya, unazungumziaje swala zima la siku hapa ya kuzaliwa Mwaga Sombe?
Iko sawa sana.
Iko poa sana. Ya, unamwambia nini Mwaga Sombe kuhusiana na siku yake hii ya leo?
Nampa hongera.
Unampa tu hongera. Maisha marefu kwake. Au sio? Maisha marefu kama namba ya NIDA. Au sio? Ya, pia kuna dada yangu hapa amazing sana ambaye yuko pembeni, naona kidogo yupo busy na simu lakini nitapiga naye mastori hivyo hivyo, au sio bwana? Inakuwa. Ya, inakuaje?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi?
Safi tu.
Nakuona dada yangu, au sio bwana? Kudamshi tu. Au sio? Kwa wale ambao kufahamu labda kwa majina unaitwa nani?
Naomi.
Naomi. Wewe ni nani yake na Mwaga Sombe?
Dada yake.
Dada yake. Au sio bwana? Naona hii party hapa imeenda kifamilia familia tu, au sio bwana? Ingawa naona watu wa Alexander TV wako hapa, lakini wengi wao ni watu ambao wanafahamiana na Mwaga Sombe na ni watu wa kifamilia. Ili swala pia tusikiza Mwaga Sombe inakuwaje inaishia kifamilia tu, au sio bwana? Ya, unamwambia nini brother Mwaga Sombe kuhusiana na swala zima la siku yake hii ya kuzaliwa?
Nampa miaka mingi sana.
Kama namba nini? Namba ya NIDA.
Kama namba NIDA.
Au sio bwana? Hivi NIDA ni namba ngapi?
Sijui.
Namba 20.
Sijui sasa.
Namba zipo 20. Kwa hiyo jamaa huyo ataishi miaka mpaka hata yani sote tutakuwa tumeshakufa, lakini Mwaga Sombe yupo, sio bana? Namba ya NIDA sio mchezo mzee, ni miaka mingi sana. Ya, pia nimemwona SADDY BROWN hapo, sio bana? Nimeamua nimfuate nizungumze naye kuhusiana na swala zima la sherehe ya CEO from Alexander TV, I mean Mwaga Sombe, Mwaga Kisamvu Warundo namuita Urasese Umurara, au sio bana? Inakuaje?
Shwari kaka.
Mishe vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mr. Odema baada ya kuachika sasa.
Eh.
Mwambo huyo hapo.
Kwa nini umesema kwa chika?
Mwamba karudi, au sio bana?
Tupo.
Mishe vipi lakini?
Ah, shwari.
Ya. Unamwambia nini Mwaga Sombe kuhusiana na sherehe yake hapa?
Ah, nampa hongera kubwa sana kwa kuongeza mwaka mwingine.
Ya.
Yeah.
Kitu kama na hicho yani.
Ndio.
Au sio? Ya, big up kwake Mwaga Sombe.
Ah, big up sana.
Ya, Mr. Odema, siku hizi umepoa ndugu yangu, sikuelewi.
Tupo yani kuna ukifika stage ya maswala si unajua hela nyingi. Mtu akiona hela nyingi ya kuongeaongea sana kubwabwaja no sio kitu kizuri hayo.
Ya, hela nini? Ya, hiyo inakuwa I make.
Kwa hiyo sisi tunapoa.
Ya, mnapoa.
Tupo chini yani tumechini.
Ya.
Wewe unavyoona sherehe inavyopendeza japo kadogo kadogo lakini kifamilia tumeenea.
Mmenea.
Sherehe iko fresh. Au unasemaje?
Ya, au sio? Naona umetumia kauli ya kifamilia. Vipi, una ujamaa wote wala una undugu na Mwaga Sombe? Tuweke sawa kuhusiana na hilo.
Ya ndugu upo.
Undugu upo.
Ndio.
Ya, wewe na Mwaga Sombe mkoje?
Ah, Mwaga Sombe ni mjomba.
Ni mjomba.
Ndio.
Tukiachana na mambo ya sanaa nini, anko. Au sio bana?
Ni anko ya. Ndio.
Ukileta matatizo matatizo nini kwa Ashanti kule nini, yeye ndo anasimamia.
Yeye hawezi akakosa kwenye masuala ya kesi zangu mimi.
Yeah.
Lazima awepo pale ya.
Ya, vipi lakini kuhusiana na issue hapa ya Ashanti vipi? Ushamshirikisha mjomba nini?
Yeye hiyo issue anaijua japo hajawekea mguu sana ila issue anaijua ya.
Ya. Issue naifahamu.
Ndio.
Unahisi kwa nini Mwaga Sombe amekaa kimya kuhusiana na hiyo issue yako?
Ah, mimi namjua akili zake bado anasoma game yani.
Anasema game.
Ndio.
Ikifika muda wa kwenda kutoa mahari atakuwepo.
Tayari tukosha timba pale.
Atachangia, au sio bana?
Ndio.
Ya, pia hapa pembeni yangu naona kuna mdogo wangu fulani hivi amazing sana. Au sio bana? Inakuaje?
Shwari kaka.
Uko poa?
Nyama sana.
Mishe vipi?
Nyama tu.
Uko poa lakini?
Yes.
Naona umepoa, shida nini?
Hamna, sijapoa.
Ya.
Eh.
Ya, labda kwa majina unaitwa nani?
So kwa majina mimi naitwa Boni.
Boni.
Ya.
Au sio bana? Bonane kwa urefu. Au sio? Wewe nani yake na Mwagasombe?
Mimi ni mdogo wake.
Wewe ni mdogo wake. Au sio bana?
Ya.
Ya, unazungumziaje swala zima la siku hii ya kuzaliwa kakako?
Namsifu kwanza kakaangu kwa kufikisha miaka hii.
Ya.
Unaona?
Ya.
So na Mungu amzidishie mapana.
Baraka, baraka tele tele.
Baraka, tele tele yani.
Au sio bana? Ya, au sio?
Yes.
Ya, kama jinsi ambavyo unazidi kuona ndugu mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa Ismakani, upande shabo upande chuma ukisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV Online, au sio bana? Na wale ambao walikuwa wafahamu, hii hapa ni siku ya kuzaliwa Mwagasombe, I mean happy birthday yake. Ni CEO from Alexander TV Online. Na nimemfuata tena Mwagasombe kwa mara nyingine nizungumze naye, au sio bana, kuhusiana na swala zima la siku hii yake hapa leo. Ya, na nimekuja kumfuata Mwagasombe kwa mara nyingine tena, CEO from Alexander TV, na hii hapa ni happy birthday yake, au sio? Na nimekuja kumuuliza baadhi ya maswali mawili matatu ambayo kidogo nimezunguka hapa, nimeona kidogo ni mambo ya kifamily, au sio bana? Nahitaji nimuulize kwa Mwagasombe kwa nini imekuwa hivyo. Ya, brother, tungetaka tuelewe kidogo Mwagasombe, au sio bana? Ya, tumeona nimezunguka kidogo hapo, nimeuliza watu baadhi ya maswali mawili matatu ya kuja kucheki watu wote wanajitambulisha, imekaa kifamilia familia, au sio bana? Yaani birthday yako naona imeenda kifamilia familia. Ya, hiyo imetokana na nini hasa?
Shortcut ni kusema tu damu ni nzito kuliko maji.
Ya.
Na ni lazima ndugu zangu niwatie kipaumbele. Lakini pia tu watu wote, kuna wale ambao kidogo niliona sikupenda kutia tukio iwe kubwa sana. Japo kidogo ni tukio kubwa, lakini pia kuna watu kidogo niliwazingatia maokoto kwa kuona leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Sasa unajua nikienda kwenye ile lugha labda kujitapa jitapa au kujiproud kidogo labda haiwezi kuonyesha sura nzuri kwa mashabiki.
Yeah.
Lakini kidogo Mwagasombe kutokana na kupambana na pambana
Yeah. Yeah. Yeah.
Alexander alikuwa CEO wa Alexander TV.
Wa Alexander TV. Yeah.
Sasa hivi ashakuwa Mwagasombe.
Yeah.
Ni lazima niwe vizuri kimaisha, niko vizuri kabisa.
Yeah. Maokoto, umejipata. Au sio bana?
Vizuri kabisa ndugu yangu. Ya.
Ya, lakini pia hapa tukiangalia, tukiachia mbali ni watu wa familia, au sio bana? Na tujaona watu wengine, lakini vipi kuhusiana na marafiki zako?
Na
Hatujamuona rafiki yako yote yule pale ambaye labda amejitambulisha kusema kwamba mimi ni rafiki yake na Mwagasombe. Kwa nini sherehe yako imefanyika kifamilia zaidi mpaka hata tunakosa kumuona rafiki yako yote yule hata mmoja hapo kwenye sherehe yako?
okay, na ndio maana nimesema kuwa Mwagasombe ashakuwa vizuri kidogo. Ya, nafikiri niliona tukio sio kubwa sana. Ikabidi marafiki zangu wana sherehe yao kivyao.
Yeah. Yeah.
Ya, kuna wengine tu watu tofauti, watu wa karibu kama mashabiki. Kuna wengine kabisa ni vile nimewazingatia kidogo.
Yeah.
Ndio nikaona mimi sasa na familia yangu tuweze kuwa hapa sasa.
Au sio bana?
Ya, lakini sasa tukiongea kwa hizo lugha hizo ndio pale inaonekana labda mtu anajiproud. Sasa hatunaga watu wa kujiproud sana hiyo.
Yeah, au sio bana?
Ya.
Yeah, lakini pia hapa hapa hivi sijamuona mtu yoyote ule wa Alexander TV. Hiyo imekaaje?
Ya Alexander TV, unajua nikikutana na Ismakani, wanasemaga Ismakani ni mbea.
Yeah. Yeah.
Unapenda kunichokonoe tu, lakini Alexander TV wakiwa wawili tayari ishakuwa Alexander TV. Ya.
Yeah, au sio bana?
Nyuma kamera kuna Zege kule ana enjoy.
Yeah.
Ya, kwa upande wako hapo utaenjoy baadaye kwa maana bado na uko kwenye kazi.
Bado nipo kwenye kazi, au sio bana?
Ya, na Mos Kambi ndi vile kidogo bado ametoka kikazi zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya.
Wapi picha ni wapi picha?
Picha ni naye ametoka kidogo.
Picha na imetoka kidogo.
Ya.
Au sio bana?
Ya.
Yeah, nimpigie simu aje, au sio bana?
Ha?
Nimpigie simu aje.
Hakuna budi ya kumpigia simu.
Kwa nini?
Ha?
Kwa nini?
Hakuna, yeye mwenyewe kidogo kuna mambo kidogo amembana, ndio maana nimesema ametoka kidogo.
Ya, au sio bana?
Ya.
Ya, wapi Mwagasombe? Hii hapa ni Alexander TV Online, au sio bana? Wanasema siku zote safari za maskini ni nyingi na nyingi ni za bure, au sio bana? Ya, mimi naitwa Ismakani, upande shabo upande chuma ukisuka mfupa una, na siku zote wanasema Ismakani ni mbea, au sio bana? Ya, ila taarifa iliyopo tu kwa sasa hapa tupo kwenye happy birthday ya Mwagasombe, I mean CEO from Alexander TV Online, au sio bana? Ya, wapi Brother Bennett, wapi Brother Dako, wapi Brother Alexander, au sio bana? Wapi mko wapi mabraza? Tuzidi kusupport kazi hii hapa ya Mwagasombe na sherehe hii hapa ya Mwagasombe, au sio bana? Na sasa mi kwa upande wangu naona ndo ule muda mwafaka, au sio bana? Maana naona Mwagasombe bado anaenjoy, lakini sijaona zawadi yote ile ambayo Mwagasombe amepewa mpaka muda huu, au sio bana? Labda ningetaka kumuuliza Mwagasombe, vipi tayari ushapewa zawadi zako?
Bado.
Bado, au sio?
Ya.
Mbona watu wamekuzunguka hapa, naona watu wamepoa, au sio bana? Inakuwaje hajatoa zawadi mpaka muda huu?
Hawako vizuri.
Wako vizuri, au sio bana?
Bado hawajawapatia mambo ya chachu chachu labda.
Ya, mambo labda mimi ni mwenyewe Ismakani siku zote anasemaga mimi ni mbea, au sio bana? Acha nianzishe umbea wangu. Naanza kwa Mwagasombe, au sio bana? Mama mtu, Mrs. Mwaga mwenyewe, inakuaje?
Poa tu.
Ya, mimi nishakusalimu sana bwana. Mimi hizo time tena sina. Unajua nini? Ya, mimi nahitaji nione zawadi ambayo utampa mume wako Mwagasombe siku ya leo hapa. Ya, mimi naitarajia nione. Ni zawadi ipi ambayo umemwandalia?
Utaiona tu.
Zawadi ipi sasa?
Utaiona tu.
Ni ipi? Siku zote ananiambia Kani ni mbea na kweli mimi ni mbea, au sio bwana?
Utaiona.
Najikubali mimi mwenyewe mbea kinoma noma. Mimi nahitaji nijue ni ipi.
Nakwambia zawadi utaiona.
Nitaiona, au sio bwana? Basi mimi natamani uitoe hapa hapa mimi nione. Sina mambo mengi, au sio bwana? Mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia na wanatamani kujua Mrs. Mwaga ameandaa zawadi ipi kwa mume wake. Na tunafahamu ya kwamba leo ni happy birthday ya Mwaga Sombe, I mean CEO from Alexander TV Online, au sio bwana? Mimi nahitaji nione zawadi yako. Au sio? Ingia kwenye pochi mama, ingia kwenye pochi, au sio bwana? Mimi nahitaji kama ni pochi tujue, kama ni zawadi ambayo umeweka kwenye begi hapo nini tutoe nini tuone, au sio bwana? Ni zawadi ipi niambie kwanza?
Basi endelea na mambo mengine alafu kimaliza utakuja mimi nimalizie zawadi yako.
Au sio? Nitakuja kwako baadaye, au sio bwana?
Ndio.
Ya acha nifuate shemeji yake na Mwaga Sombe. Shem kama shem. Ana zawadi ipi ambayo amemwandalia shem lake, au sio bwana? Inakuaje?
Fresh.
Nishakusalimu sana. Mimi nahitaji tu nifanye umbea wangu. Kilichonileta hapa mimi ni nini? Ni umbea, au sio bwana? Nahitaji nijue zawadi ipi ambayo umemwandalia Mwaga Sombe siku ya leo.
Utaiona, subiri.
Nitaiona, au sio bwana? Kila mtu ananiambia nitaiona. Nitaiona vipi babu? Mimi nahitaji itoke hapa hapa nione, au sio bwana? Umemwandalia nini? Kitu cha shilingi ngapi? Milioni, laki au milioni, au sio bwana?
Milioni.
Shemeji yake na Mwaga Sombe amejitolea kitu cha milioni 1 kumtolea Mwaga Sombe kwenye siku yake hii hapa ya birthday, au sio bwana? Na mimi Ismakani nilivyokuwa Mbeya lazima nitazihesabu, au sio bwana? Ya, na pia namfuata dada yangu hapa, au sio bwana? Inakuaje?
Safi.
Ah, mimi siongei sana safari hii, au sio bwana? Mimi nakuja tu hapa nifanye usutu wangu nipenye, au sio bwana? Ya, mashabiki wa Alexander TV wanakutazama, wanatamani kujua ni zawadi ipi ambayo umemwandalia Mwaga Sombe.
Punguza umbea, zawadi ipo tu.
Ah, kwa hiyo mimi unaniambia nipunguze umbea, au sio bwana? Ah, mimi waga siku zote ananiambiaga mimi ni mbea na mbea mtaani Mungu atalani. Mimi tayari tumeshalani, au sio bwana? Mimi nahitaji nijue unatoa zawadi ya shilingi ngapi au ni kitu gani ambacho unampa Mwaga Sombe kama zawadi.
Utajua tu.
Nitajua, au sio bwana? Ah, mimi sometime huwaga sina mambo mengi sana kulazimisha, ila hata nifuate msanii mkubwa Mr. Odema, au sio bwana? Siku hizi kuna mtu anamuita Mr. Stress. Ni mtu ambaye ana stress muda wote, au sio bwana? Kaachika au jamaa, kwa wale ambao hawafahamu inakuaje?
Shwari kaka.
Show kali.
Shwari karibu.
Mwanangu changamka, mapenzi ya siku upo, au sio bwana?
Tupo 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 tupo. Ndio.
Ya, mimi nahitaji nijue zawadi ipi ambayo umemwandalia Mwaga Sombe.
Zawadi ni nyingi.
Ya.
Cause kwanza sherehe ilikuwa ni ya ghafla.
Ya.
Alimpigia simu asubuhi.
Ya.
Tukaona zawadi zetu tutaleta kiasi cha pesa kidogo, si unajua siku hizi tumejipata si wenyewe.
Ya, umejipata, au sio bwana?
Hela zipo.
Ya.
Kwa tumeleta keshi ndogo sana, kwa masuala mengine tutajuana Mwaga Sombe, M-Pesa ndo tu.
M-Pesa, au sio bwana? Ya, ningetamani kujua labda ni shilingi ngapi ambazo zipo cash ambazo unampa Mwaga Sombe leo hii.
Ndio. Leo mimi leo nitamdhibitishia Mwaga Sombe shilingi 100,000. Hapa na shilingi 50,000 na kwa 150,000 kwenye sherehe nimemtolea kwenye birthday yake kama zawadi ya kwangu.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Ya, ndio.
Ya, kama jinsi ambavyo unasikia ndugu mtazamaji wa Alexander TV, SADDY BROWN, Mr. Odema anakuambia kwamba Sombe kitu cha shilingi cha 150,000, au sio bwana? Ila 50 ndio ipo cash, baadaye Mwaga Sombe atakutana naye M-Pesa kule anamsendia, au sio bwana? Siku hizi watu wanaishi kidigitali sana, au sio mwanangu? Ya, kwa hiyo ningetamani kidogo tuone muda jinsi unampa, au sio bwana? Maana unajua SADDY BROWN ni mtu ambaye una mambo mengi. Ningetamani kuona jinsi unavyompa, au sio bwana? Na mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia kule wanatazama, au sio bwana?
Oh, kumpa una haraka sana, shida nini?
Ya,
Au niamini?
ah, mimi nakuamini mzee. Au sio bwana?
Na safi.
Sema tatizo mimi ni mbea, au sio bwana?
Zawadi zipo, pesa zipo.
Tatizo mimi ni mbea, au sio bwana?
Huko wenyewe imevimba. Kwa vitu vipo, hela zipo.
Mfuko umetuna. Pochi nene, au sio bwana? PDG. Ah, mimi Simbazi hapa, au sio bwana? Ya, kwa wale ambao wenzetu wale mnamiliki vibukubuku, kuna watu wanamiliki miwekundu wa Msimbazi, au sio bwana? Wanaita hivyo. Ya bwana, cash hiyo.
Hela zipo mwanangu.
Hela zipo.
Kama unavyoona hela zipo.
Yeah. Yeah.
Kwa kitu ambacho nitawaambia kwamba ambaye na sherehe yake anahitaji kutolewa zawadi kalikali, si tupo tuna hela. Si tuna hela.
Kwa hiyo hata mimi nikiwa na birthday yangu nini nikimwalika SADDY BROWN na maokoto na yapata.
Ndio maana ya mimi kuongea vile mwanangu.
Au sio jinsi unavyompa, au sio bwana? Natamani nione jinsi unavyompa, maana mimi ni mbea kweli kweli.
Mtaji mifuko labda nileta vichenchi chenchi vingi huko.
Labda Pochi nene hapo, au sio bwana?
Ya, tunaelewa tena mazingira.
Ah, nakukubali sana kaka. Watu wenye vyao. Watu wana vyanzo. Ah, nyingine imeongezeka hiyo, au sio bwana?
Safi. Ndio.
Ah.
Oh, uwe na hesabu ili ile keshi ambayo nikwambia 50,000 ipo uione.
Ya, mimi nahesabu, au sio bwana? Ya, mimi nahesabu, au sio bwana?
Moja.
Moja hiyo. Ya, nimeiona hiyo.
Umeona moja? Mbili, tatu, ya nne.
Mbili hiyo, au sio bwana? Tatu hiyo. Ya nne hiyo.
Afu ya mwisho hii.
Ah, I see.
Nyingine hapo ni M-Pesa kidogo. Akitaka hata sasa hivi tumdhibitishie. Naona simu yake imeisha charge.
Ya.
Kwa ningemdhibitishia hapa na anaona. Kwa akipata charge ataona pesa zimeingia shilingi 100,000, au sio?
Au sio bwana? Ya, hauna mambo mengi.
Ndio. Sinaga mambo mengi bro.
Ya, nikija hapo kwa mdogo wangu, au sio bwana?
Mnyamwezi fulani vikapoa, ameboa, au sio bwana? Ya, ningetamani kujua sasa hivi ni zawadi ipi ambayo umewaandalia brother Mwagasombe?
So zawadi ni ya bro.
Ya.
Na kama unavyojua siwezi nikamwangusha brother yangu hapo.
Ya. Kwa hiyo hapo kidogo unamtoa na wewe, au sio?
Yes.
Ya, mimi ningetamani nione jinsi unavyompa brother, au sio bwana? Tusimame twende kwa pamoja pale tumpe brother, au sio bwana? Mashabiki wa Alexander TV wanakutazama mdau.
Hamna shida, so bro mimi nampa.
Ya, njoo bwana, nifuate mimi bwana, au sio bwana? Siku zote anasema Ismakani ni mbea na mimi ni mbea kweli kweli. Ya, kama kawaida yangu mimi huwa ni sutwa. Naona bado Mwagasombe anahesabu change, au sio bwana? Ya, namuona mdogo wangu na pia hapa kuna SADI Brown huyo.
Brown kafanya mambo hapo. Kafanya mambo.
Au sio bwana?
Ya.
Ya, kuna nyingine hiyo inakuja, au sio bwana?
Tayari sana. Asante sana mdogo wangu.
Hamna shida bro. Safi sana.
Ya. Hongera sana kwa zawadi uliotoa.
Haihitajiki hata hongera bro.
Ya.
Kawaida. So kwa sababu huyo ni brother yangu.
Mambo ya kawaida. Ya.
Yes, ni pongezi tu kwake.
Ya, au sio bwana?
Yes,
Ya, miaka mirefu sana Mwagasombe, au sio bwana? CEO from Alexander TV. Hata mimi hapa nilipo Ismakani na kuombea dua njema, au sio bwana? Ya, sasa shemu kama shemu vyanzo vyao, au sio bwana? Mimi natamani kuona Mwagasombe akipewa zawadi na mkewe bwana. Mimi ni mbea. Usinikoseshe raha mimi kwa umbea wangu. Ningetamani kujua bwana, tunafanyaje sasa eh?
Yaani bado kuna watu wawili hawajatoa zawadi.
Ah, kumbe Mwagasombe, mke wa Mwagasombe anahitaji wa mwisho.
Yaani nataka niwe wa mwisho.
Au sio bwana? Ah, mimi nitafanya umbea wangu. Mimi na ama feni, au sio bwana? Kuna huyu hapa ni shemeji yake Mwagasombe alituambia kwamba anatoa kitu cha shilingi milioni 1 kwa MS Mwagasombe, au wanamuita Mwaga Kisamvu, au sio bwana? Ya, ningetamani kujua pesa hiyo unampa cash au unamtumia M-Pesa?
Nampa leo leo.
Unampa leo leo. Unampa kwa njia gani? Unampa kwa mkono kwa mkono au unamtumia M-Pesa?
M-Pesa.
M-Pesa. Watu wenye vyanzo. Sometimes wao hawezi milioni hapo hivi ungetembea nao ungechukua robota nzima, au sio bana? Ya, kwa ni mambo tu ya M-Pesa pale mtandaoni, mambo ya kidigitali unamsomeshia mama lake, au sio bana? Ya, nikija hapa kwa dada langu sasa. Dada lake. Ya, natamani kujua mimi bado ni mbea kama kawaida yangu. Ni zawadi ipi ambayo unampa Mwagasombe?
Nimeandaa tu kakitu tu kadogo tu.
Kadogo. Ah, mimi natamani nione ukimpa Mwagasombe, au sio bana? Mimi natamani nione.
Mpe tu kwa sababu sherehe yenyewe ilikuwa ghafla ghafla tu.
Ya, kwa kidogo Mwagasombe apokee, au sio bana?
Yeah.
Ah, kuna watu wana vyanzo. Kuna watu wana vyao. Mwagasombe kapokea nyingine, au sio bana? Ah, hatimaye wanasemaga siku zote mwendo wa maskini, safari nyingi za maskini za bure, au sio bana? Ya, mimi naitwa Ismakani, upande shapo upande chuma ukistuka mfupa ona naye hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena, au sio bana? Na nimekuja sasa kwa Mwagasombe, tuseme ndo kama final. Maana lilalamika we, oh sijui wengine watoe, sijui nini. Hatimaye ni muda sasa wa Mwagasombe, mke wa Mwagasombe kutoa zawadi yake, au sio bana? Ya, natamani ungependelea simame. Ya, Mwagasombe unaomba usimame, au sio bana? Unaomba usimame.
Nisimame?
Ya, unahitajika usimame, au sio? Ya, mimi siku zote anasemaga ni mbea na leo hapa nafanya umbea wangu, au sio bana? Mbele ya mashabiki wa Alexander TV wanafuatilia muda huu nafanya umbea wangu. Natamani kuona ni zawadi gani ambayo mke wa Mwagasombe Urasasa Umurara anampa mumewe, au sio bana? Au sio? Mashabiki wa Alexander TV wanasema Ismakani mnoko, na mimi ni mnoko kweli kweli, au sio bana? Ya, mimi natamani nione sasa zawadi ipi ambayo unampa mmeo.
Sawa, mimi zawadi ambayo nitampa mume wangu. Mume wangu nakutakia maisha marefu.
Ndio.
Kama namba yangu ya simu.
Itaje namba kwa simu.
Haina budi ya kuitaja maana namba ya simu najua zimekuwa 10.
Ya.
Yeah.
Kwa hiyo tukitoa ile sifuri pale kunaanza 7 7 ile 6.
Ndio.
Ya, ndio miaka ambayo unamtakia.
Ndio, namtakia maisha marefu. Tena tukiwa wote hivi.
Ya, hivyo hivyo.
Nataka maisha yenye upendo tukiwa wote wawili. Na zawadi ya mwisho ambayo nitampa.
Ah! Unavyoona hii hapa inaitwaga mahaba ndindindi, mahaba moto moto. Mwagasombe amepewa zawadi ambayo watu wengi hawakutarajia, au sio bwana? Watu wametoa pesa, watu wametoa nini, lakini mke wa Mwagasombe ametoa zawadi ya utofauti, au sio bwana? Na hii hapa ndo mwana ndoa hawezi kutoa zawadi sawa sawa na SADI Brown ametoa. SADI Brown ametoa maokoto, itaki mke wa Mwagasombe utoe maokoto, au sio bwana? Ya, siku zote anasema Ismakani ni mbea, na hapa na bado nazidi kufanya umbea wangu, au sio bwana? Inakuwaje Mwagasombe?
Ah, safi.
Ya, unajisikiaje kwanza baada ya kupokea vijizawadi?
Aisee, furaha sana jameni.
Au sio bwana?
Ni kiwiki kizima hapa na enjoy tu.
Kiwiki kizima.
Ni kizima kabisa.
Ya, tayari mama lako ushasoma vipi?
Ah, tayari si hapa.
Ya, au sio bwana?
Sasa SADI Brown ni kwa mamala. Baadaye anasomesha na kwa 100,000.
Au sio bwana?
Ya.
Ya, kwanza Tukija hapo hapo Mwagasombe Urasasa Umurara, CEO from Alexander TV Online, au sio bana?
Yeah.
Unawaambia nini watu ambao wamejitolea zawadi yao, tukiachana kwanza na mkeo?
Nawashukuru sana ya, kwa upande wa dada yangu hapo, mdogo wangu SADI BROWN na wengine ambao kidogo wamesema watatuma M-Pesa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, ni shukurani sana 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 tu na Mungu awabariki.
Au sio bana?
Ya.
Ya, tukija kwa mke wako sasa ambaye amekutolea zawadi ya utofauti na watu wote ambao wameitoa hapa, unamwambia nini?
Ya, cha kwanza nimeshukuru sana kwanza kwa maana nipatia maisha marefu.
Yeah.
Ya, kwa maana leo tuko tarehe 25 na vile vile Mwagasombe ame 25 watatu.
Kama namba yake ya simu. Yeah. Amezaliwa tarehe 25 za mwezi huu wa tatu. Au sio bana?
Unaona nimeeneza miaka 25. Yaani unyama ni 5 5 25 kale urasese umurara umurara kama kawaida.
Yeah. Au sio?
Anaweza kapenda tu kusema shoti, nimeshukuru sana kwa yale machache kidogo mke wangu aliweza kuniambia.
Yeah.
Ya, na naweza kusema tena Mungu ambariki, amzidishie zaidi na zaidi tuweze kudumu pamoja.
Au sio bana?
Yaani pete na kidole hivi yani kabisa.
Yeah, au sio?
Ya.
Okay. Ya, unamwambia nini mke wako hapo hapo alipo? Tofauti kwanza na yeye anaye maneno yote ambayo umeyatoa toa, kingine kitu ambacho cha mwisho unamwambia tofauti nayo.
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Mama watoto. Sasa hivi mna watoto wangapi?
Mama watoto wawili.
Au sio bana?
Ya.
Nawaona?
Wapo kuna Esther na Bonane.
Ya, yupo wapi mwanzo? Ya.
Ya baba yangu, Esther huyu hapa mama yangu.
Ya, Esther yupo wapi? Esther yupo wapi? Ah.
Mama njoo, njoo. Ndo Esther huyu, mtoto wa kwanza wa Mwagasombe.
Au sio bana? Ya, wa kike huyo.
Ya wa kike. Na wa kiume ndo huyu hapo, Esther kama Esther hapa kwa miaka ana miaka 3.
Ya, kwa sasa hivi ana miaka mingapi? Kwa sasa hivi ana miaka mingapi? Ana miaka 3.
Ya.
Au sio bana?
Ya.
Ya, tutarajie zikifika zile tarehe zake za kuzaliwa kutakuwa birthday yake au vipi?
Ya, sasa sherehe ya huyu sasa ya kwa huyu sasa ndio itakuwa kubwa zaidi.
Mwagasombe au bowe au bowe, au sio bana? Ya.
Ya.
Au sio bana?
Ya.
Ya, kwa upande wangu mimi nimeona watu wote wametoa zawadi. Ya shemeji yake na Mwagasombe ametoa zawadi, dada zake wametoa zawadi, bila kusahau mdogo wake pamoja SADI BROWN na mkeo ametoa zawadi. Lakini Alexander TV Online bado sijaona zawadi yenu, au sio bana? Ya, lakini huwa mambo yetu sisi tunafanya inbox, maana mimi mwenyewe hapa ni mwakilishaji wa Alexander TV Online, au sio bana? Ingawa ni birthday ya CEO wangu Mwagasombe Urasasa Umurara, au sio bana? Ya, lakini zawadi yake tutampa inbox. Lakini bila kusahau Alexander TV tuna managementiwa na watu wakubwa wakubwa akiwepo Brother Bennett, Brother Alexander Alpha, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndio yeye, au sio bana? Bila kumsahau Dako kama Dako, ukitaka vitu vikali tembelea kwake, au sio bana? Ya. Bila kumsahau director wa kwanza wa papa Alexander TV Online, I mean director Lamsi D, au sio bana? Wapi brother Lamsi D? Fanya makeke yako. Leo ndo siku ambayo Mwagasombe amekuja duniani. Inakuwaje unafeli brother kufanya kitu kikubwa, au sio bana? Lakini naamini watu wa Alexander TV hamwezi kunifelisha, hamwezi kuniboa, au sio bana? Naamini hivi soon kuna jambo ambalo mtamfanyia Mwagasombe, au sio bana?
Familia.
Ya, na vipi kuhusiana na familia na?
Ha?
Ya, familia yako.
Anasema familia hapa.
Ya, familia.
Ndo mtoto wa pili huyu wa Mwagasombe.
Ya, huyu hapa ndo Bonane, au sio bana?
Ndo Bonane huyu.
Au sio bana?
Ya.
Ya. Vipi unawaambia nini ndugu zako ambao hawakushiriki katika birthday hii ambao tunafahamu tayari wameshaenda mamtoni? I mean mzee wa Peshua, Sister Faido, au sio bana? Na wengine na wengineo.
Nawapenda sana, nawajali sana. Mzee Bonane mazina yake huyu hapa.
Mzee Bonane huyo.
Ndo baba yangu huyu.
Ya.
Wape shua, salamu sana, wape shua, wape shua.
Ya.
Kuna tate yangu anaitwa Regina, nampongeza sana. Kuna dada yangu anaitwa Ido Riziki, nampongeza sana, namsalimu sana, wakumbuka sana tu.
Ya.
Ujumbe tu kwa baba yangu ambaye ni Bonane, lakini jina maarufu alikuwa anaitwa 4x4. Ya kuna kauli ambayo niachia mimi kama mtoto wake eti mwanangu, fanya kazi mwanangu, usijali jasho, kwa maana safari za maskini nyingi nyingi ni za bure.
Wape shua. Kauli ipi? Kauli ipi? Nyingi ni za bure, au
Na ndio maana nasikiaga nasemaga sana hiyo neno nikiwa kwenye interview. Kwa hiyo babangu nazingatia kuwa sitojali jasho, napambana na kazi.
sio bana?
Ya, hongera sana mzee wape shua 4x4.
Ya. Ya.
Ya.
Lakini ya, neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia mdao.
Cha kwanza na nawasalimu wa manager wa Alexander TV akiwemo Alexander Arthur, nusu mashine the pilot ya Brother Bennett, popote ulipo ndugu yangu, pongezi sana.
Ya. Nusu mtu nusu mashine, the palette ndo ye. Ya.
Bila kumsahau Lamsi D, ya kuna Mr. Dako kama Dako, ya hongera sana ndugu yangu. Yeah, kuna The Future kama kawaida, yeah, baba wa taifa, ya The Boss kama bosi.
Epitire, au sio bana? Bosi. Bosi kama bosi. Au sio bana? Ya.
Na kwa upande wa mashabiki wa Alexander TV tu, nawapenda sana na nawakubali sana.
Kama leo mimi navimba, familia ya Mwaga Sombe nakula, ni kwa sababu ya mashabiki.
Yeah.
Jinsi gani wanavyonisupport na wana ndugu yangu.
Wanavyosupport. Yeah.
Yeah.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabo pande chuma ukisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again, au sio bana? Na leo tulikuwa pande fulani amazing, sehemu imepoa, kuna upepo mwanana, alikuwepo Mwaga Sombe bila kusahau familia yake pamoja na SADDY BROWN msanii anayejulikana kama Mr. Odema, walikuwa kwenye sherehe ya Mwaga Sombe, I mean happy birthday, au sio bana? Leo ni siku ya kuzaliwa Mwaga Sombe, CEO from Alexander TV Online, au sio bana? Mimi naitwa Ismakani, upande shabo pande chuma ukisuka mfupa una, na hii hapa ni Alexander TV once again. Behind the camera nipo na director Zege, sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.